DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji ni Bruce Amani. Kwanza muktasari. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani akutana na mawaziri wa Israel kushinikiza makubaliano ya kuachiwa mateka Gaza. Mataifa ya Afrika Magharibi yakutana kujadili hali ya usalama na siasa za kikanda. Na Wapakistani wapiga kura licha ya machafuko na kukatwa kwa huduma za internet. Habari kamili. Tel Aviv. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken leo amejadili njia za kusaidia kuachiliwa mateka wa Gaza na viongozi wa msimamo wa wastani katika baraza la mawaziri linalohusika na vita nchini Israel. Hii ni baada ya waziri mkuu Benjamin Netanyahu kuyakataa masharti ya Hamas. Blinken amekutana mjini Tel Aviv na Benny Gantz na Gadi Eisenkot, wakuu wawili wa zamani wa kijeshi waliojiunga na baraza la vita la Netanyahu baada ya shambulizi la Oktoba 7 nchini Israel lililofanywa na wapiganaji wa Hamas. Akizungumza wakati akiufungua mkutano huo, Blinken alisema
Of course, focus on the hostages and the strong desire that we both have to see them return home to their families.
Bila shaka tunazungumzia mateka na hamu kubwa ambayo sisi sote tunayo kuwaona wakirudi nyumbani kwa familia zao.
And to that end, I want a chance as well to share with my colleagues what I've been hearing around the region these past few days about many important issues affect Israel, and to hear from them as they see the way ahead.
Nataka nafasi pia kuwaambia wenzangu kile nimekuwa nikisikia kote katika kanda hii siku chache zilizopita kuhusu masuala mengi muhimu yanayoathiri Israel na kusikia kutoka kwako nini wanachokiona kuwa suluhisho.
Netanyahu aliyapinga masharti ya Hamas ya kusitishwa mapigano kama sehemu ya makubaliano ya kuachiwa mateka na kuapa kuendeleza operesheni za kijeshi hadi mji wa Rafah ulioko kusini mwa Gaza. Abuja. Mawaziri wa mambo ya kigeni wa nchi za Afrika Magharibi wanafanya mazungumzo ya dharura leo wakikabiliwa na mgogoro wa kisiasa nchini Senegal na kudhoofishwa na migogoro na watawala wa kijeshi katika nchi tatu zilizokumbwa na mapinduzi. Kikao hicho maalum cha Jumuiya ya Kiuchumi ya Mataifa ya Afrika Magharibi ECOWAS kinafuatia uamuzi wa ghafla wa Rais Macky Sall kuahirisha uchaguzi wa Senegal wiki moja tu baada ya Burkina Faso, Mali na Niger kutangaza kuwa zinajiondoa katika jumuiya hiyo. Baraza la Upatanishi na Usalama la ECOWAS limesema mawaziri wanakutana katika mji mkuu wa Nigeria, Abuja, ili kujadili hali ya sasa ya usalama na masuala ya kisiasa katika kanda hiyo. Haikufahamika jana kama waziri yeyote wa Senegal atahudhuria. ECOWAS imeihimiza Senegal, moja ya mataifa wanachama wake wenye utulivu, kurejea katika ratiba yake ya uchaguzi. Baku. Rais wa Azerbaijan Ilham Aliyev ameshinda tena uchaguzi kwa kupata zaidi ya asilimia 90 ya kura. Hayo ni kwa mujibu wa tume ya uchaguzi ya nchi hiyo yenye utajiri wa mafuta na gesi. Aliyev amekuwa rais wa Azerbaijan tangu mwaka wa 2003 wakati alipochukua usukani kutoka kwa baba yake Heydar. Makundi ya mrengo wa kulia nchini humo yanasema uchaguzi huo haukuwa huru na wa haki, madai ambayo maafisa wanayapinga. Uchaguzi huo uliofanyika wakati kukiwa na upinzani wa ndani ya nchi, huku waandishi wa habari wakitiwa mbaroni tangu mwishoni mwa Novemba mwaka jana katika kile makundi ya haki yalisema ni ukandamizaji dhidi ya wanaoripoti kuhusu ufisadi. Islamabad. Wapakistan wanamiminika vituoni licha ya machafuko makali na kukatwa huduma za simu ili kupiga kura katika uchaguzi wa taifa, hata ingawa wengi wanauona uchaguzi huo kama usiokuwa huru na wa haki. Aliyekuwa waziri mkuu mara tatu Nawaz Sharif ndiye anayepigiwa upatu kuiongoza nchi hiyo kwa mara ya nne kwa mujibu wa tafiti za maoni ya umma za kabla ya uchaguzi. Mpinzani wake mkuu na waziri mkuu mwingine wa zamani Imran Khan yuko gerezani baada ya kuhukumiwa kwa mashtaka kadhaa ya rushwa na ya kimaadili siku kadhaa kabla ya uchaguzi huo. Alipigwa marufuku kugombea na chama chake hakipo kwenye karatasi za kupiga kura. Raia milioni 127 wa Pakistan wanashiriki kuwachagua wabunge, huu ukiwa ni uchaguzi wa 12 katika historia ya taifa hilo ya miaka 76. Baada ya uchaguzi, bunge jipya litamchagua waziri mkuu, na kama hakutakuwa na mshindi aliyepata wingi wa kutosha wa kura, mgombea mwenye kura nyingi anaweza kuunda serikali. Paris. Shirika la Ulaya linalofuatilia mabadiliko ya tabia nchi limesema dunia imepitia miezi 12 ya joto linalopindukia nyuzi 1.5 za Celsius katika kile wanasayansi wanachokiita onyo kwa wanadamu. Dhoruba, ukame na matukio ya moto vimeikumba sayari ya dunia, huku mabadiliko ya tabia nchi yakichangiwa na hali ya El Nino yakisababisha joto kali katika mwaka wa 2023 na kuufanya kuwa wenye joto kali zaidi katika karibu miaka 100,000. Hali hiyo imeendelea kushuhudiwa katika mwaka huu wa 2024 na shirika hilo la Ulaya linaloitwa Copernicus limethibitisha kuwa Februari 2023 hadi Januari 2024 kulishuhudiwa kupanda kwa joto hadi nyuzi 1.52, ikiwa ni zaidi ya hali ilivyokuwa kabla ya mapinduzi ya viwanda duniani. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.